أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali kutuwezesha kuwa hai na afya njema na kutupa hii fursa adhima ambayo wengi wanaitamani lakini haikuwafika, lakini imetufika sisi ambao tumepata fursa hii. Na uchache wa shukrani hapa tuseme basi alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu ukamilifu wa shukrani umepewa macho mawili uyatumie katika njia za halali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Tumepewa mikono miwili tuitumie katika njia za halali, tufanye yale ambayo Allah anaridhia. Tumepewa miguu miwili, basi tuitumie miguu hii kwenda katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Na tukapewa akili, tuitumie akili katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia na kwa manufaa yetu sisi hapa duniani na kesho akhera. Ndugu wanafunzi wa vyuo vya mafunzo ambao mnamaliza muda wenu, kwanza naendelea tena kukuhusieni kwa sasa ni swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ninavyohusia nami hayo hayo juu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili ndiyo lengo la kuletwa kwetu hapa ulimwenguni. Sawa, eh? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, kwamba sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu mimi tu. Hii ndio lengo la kuletwa kwetu ulimwenguni. Sitaki mimi kwa watu chochote kile, wala sijaambia mimi wanilishe. Kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye nguvu za kutosha kabisa. Kwa hiyo hilo swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuhusieni kama nami navyohusia nafsi yangu. Lakini kuna mambo kama manne ambayo nitayazungumzia ambayo nilikuwa nilitamani na wale wengine ambao bado hawajapata fursa hii wawepo katika kikao hichi, ili na wao angalau wapate kujua kile ambacho tulichokuja nacho sisi leo hapa. Kwanza tujue kwamba gereza sio sehemu ya adhabu, bali ni sehemu ya toba na kuisafisha nafsi, kwa sababu muda ambao uliopata kukaa ndani ni muda ambao unatakiwa wewe utafakari, ilikuwaje kosa lile nikalifanya, akili yangu ilinituma kitu gani nikalifanya lile. Sasa muda huu manake uisafishe nafsi, utubie. Lakini pia kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vipi katika sura Az-Zumar aya 53, anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, qul, sema uambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wale waja wangu ambao wamefanya makosa juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, yani msikate tamaa kwa rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wapo watu ambao wanatishana kwamba kuna makosa maana Mwenyezi Mungu hatusamehe. La taqnatu min rahmatillah, wewe ukifanya kosa muombe Mungu msamaha, yeye ndiye mwenye kujua, yeye ndiye mwenye kujua, sio mtu akwambia maana kusamehe Mungu. La, yeye ndo mwenye kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, huyu mja wangu ameomba toba sahihi, toba tanasuha, kwamba toba ya kutokurejea, au ananifanyia mzaha tu? Maana kuna watu ikiingia Ramadhani, mimi nimetubia, lakini baada ya kufika baada ya Ramadhani hata ile funga sita haijaisha, sikukuu tu ile anataka kuifanya, anajua yeye mwenyewe ile balaa. Tena hapo kama ni mziki, kama ni pombe, kama madegani, wewe si ulitubia? Maana yake ulikuwa kama umetubia. Hii Ramadhani sio Mungu, Ramadhani ni ibada, Mungu yupo. Sawa? Kwa hiyo hili la mwanzo kwamba kujua gereza sio sehemu ya adhabu, bali ni sehemu ya toba na kuisafisha nafsi kwa yale ambayo tuliyokosea kwa Mungu. Tuko pamoja eh? Lakini swali la pili, tunapokuwa gerezani Suala zima la subra na uvumilivu kwa kile kipindi ambacho ulichopangiwa ukae ndani. Maanake ukipangiwa miaka miwili, basi uwe na subra na uvumilivu kwamba ujue hii muda huu utamalizika na nitarudi nje. Je, narudi vipi mie nje? Tunakumbuka kisa cha Nabii Yusuf. Mtume wetu Nabii Yusuf alikaa gerezani. Tena alikaa gerezani kwa kosa ambalo hata hatia hana. Lakini alisubiri kwa muda mwingi sana. Kusubiri kwake kuleta tija kubwa sana, kwa sababu mwisho alipiga dawa ndani mpaka wakaenda kiongozi wa gerezani ndani. Kwa hiyo subra na uvumilivu katika wakati ambao tunakuwemo ndani ni muhimu sana sana sana. Na ndio maana nikasema kwamba nilikuwa natamani na wale wengine wawemo ili wapate angalau hizi nasaha mbili tatu, inawezekana pengine zikawapa matumaini na kunyanyua ile mioyo yao ili waendelee kusubiri na kujua kinachoendelea. Pia tutumie muda huu ambao tumo ndani katika kusubiri, lakini tusome Qur'ani, tumtaje Mungu, tuombe msamaha na vitu kama hivyo, kwa sababu ni muda ambao uko faragha, umetulia ndani, hata huna ugomvi na mtu, huna zogo na mtu. Manake kuna muda ambao ni muda wa kazi. Ukipangiwa kazi ndio kafanye kazi, lakini ukimaliza kazi kuna muda mnapumzika ndani. Huu muda wa kupumzika huu utumie kwa kusoma Qur'ani, sawa, kuleta dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumomba msamaha na kutafakari yale makosa ambayo uliyofanya, ili baadaye uweze kufika katika sehemu sahihi. Hilo swala la pili. Lakini swala la tatu, tutumie fursa hii ya kuwemo ndani kujenga tabia nzuri, kwa sababu wanasema chuo cha mafunzo, maana yake umekuja kufunzwa. Ina maana kufunzwa, inawezekana ukitoka hapa ukawa seremala wewe, inawezekana ukawa ndani baadaye ukatoka hapa ukawa ni fundi wa ujenzi, lakini ukatoka ndani ukawa una ufundi pengine wa umeme wa kila kitu yani. Kwa sababu alhamdulillah siku hizi vyuo vya mafunzo vimekuwa na utaratibu mzuri sana wa kufundisha watu vizuri sana, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunasema uko nje. Maana yake kuna nje kuna mambo mengi kwamba maana yake uko ndani bwana ni adhabu tupu, ni jembe kwenda kulima tu. Nilichokiona kwamba mpaka kuna vyuo vya ujasiriamali ndani sasa hivi. Kwa hii maana yake ni fursa adhima kwa wafungwa kutoka nini? Wa vyuo vya mafunzo, kwamba mtu akitoka ndani akienda nje, kile ambacho alichojifunza ndani huko akafanye nini? Akakifanyie kazi, sio arudi kula alikotoka mwanzo. Kwa sababu kama ni kosa ulilifanya, basi tuseme hili ni bahati mbaya. Kama hukulifanya, ili mara nyingine usiokambwa tena umelifanya kosa kama lile la mwanzo. Kwa hiyo tutumie fursa hii kujengea hizi tabia nzuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba atuwafikishe katika hii kujenga tabia nzuri. Leo sisi tumepata fursa hii, tunakwenda nje, lakini je, tumejifunza nini ndani huku? Cha msingi sana hicho, kwamba mimi nakwenda nje nipata fursa hii adhima kabisa. Wengi walitamani, Wengi walitamani. Tumesikia hapa kamanda anasema kwamba kuna chungio ilipita. Sasa hili chungio lilipopita, maana yake kuna wengi walitamani wapenye, lakini hawakupenya. Mimi nimepenya, nimejifunza nini huko nakokwenda nje kuifanyia kazi? Mimi natumai kwamba humu ndani tumejifunza mengi, mambo mazuri mno ya kwenda kuyafanyia kazi. Na sisi tulitoka humu tukifika kwa mtaani, wengine nimeona maimamu humu. Kwa uwezo wa Mungu tumepata maimamu, waadhini, sawa? Kwa hiyo tukaifanyie kazi yale mafunzo ambayo tulipata humu ndani, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Lakini sehemu ya mwisho ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujipa matumaini. Yani usikate tamaa kama ukaona mimi tayari maana ndio nimeingia ndani cha mafunzo, maana sitoki tena, la. Kaa muombe Mwenyezi Mungu. Siku zote yeye ndiye mwenye kuombwa. Anatuambia tumuombe. Na anatuambia sasa kama mimi nipo karibu ya mja yule ambaye anayeniomba. Je, wewe unamuomba Mwenyezi Mungu? Kwa sababu siku zote mwanadamu tunaambiwa kwamba mambo yetu yashapangwa tayari, Yameshapangwa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema anabadilisha. Anabadilisha vipi? Kwa dua zetu, kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakupa, anakubadilishia jambo. Pengine ilikuwa kuna jambo la shari, lishaonesha kama hili la shari, lakini ukimwomba Mwenyezi Mungu anakubadilishia na kwa la kheri. Vitu hivyo vipo mashehe. Kwa hiyo tutumie hii fursa ambayo tulipata kumwomba sana Mwenyezi Mungu atubadilishe na tuwafikishe tuweze kwenda kufanyia kazi yale ambayo tulifundishwa humu ndani. Siku zote gereza unafungwa mwili, Lakini sio imani ya mtu wala akili ya mtu. Akili yako unayo sahihi na imani yako unayo sahihi. Usije ukaenda nje kule baada ya kupata hii fursa, hii akili yako ukawa usiitumie au imani yako usiitumie. Turejeshe imani zetu, kwa sababu al-imani yazid wa yanqus, kwamba imani inaongezeka na kupungua. Kuna wakati mtu unakuta mbona huyu mtu, mbona huyu si shekhe huyu, lakini mbona varangu varangu, kwa sababu sio kwamba imani mfano nini imeshuka kidogo. Lakini kuna wakati imani inaongezeka, mtu hata mazungumzo kumzungumza pia hataki, yani baada ya salamu huyo kapenya. Sawa. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili imani zetu ziongezeke na tuweze kwenda kutumikia jamii. Jamii imetumisi sana sisi. Tuna familia ambazo siku nyingi zinatamani. Sasa hii fursa tuliipata tukaitumikie jamii zetu. Zile muda ambao tulipoteza huku ndani, sawa, tukatumie kwa ajili ya kurejesha mapenzi katika familia zetu. Tuna kazi kweli katika jamii kukubali, Kwa sababu anakuambia huyu hajabadilika huyu. Sasa wewe unataka ujibadilishe na uongeze imani yako ili watu wakukubali katika jamii. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu kwamba atuafikishe katika hilo. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atuendelezee hii amani yetu ambayo tuko tunayo ya nchi. Kwa sababu hii fursa ya leo hii ya nyinyi kutoka, kama hatuna amani katika nchi, wallahi tusingeipata. Tuamini hivyo. Lakini amani ya nchi iliyokuwepo Mheshimiwa Rais aliyotupatia kwa kupitia kwake, lakini mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenyewe, lakini kwa kupitia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi, yani hii amani tuitunzeni. Tunatoka hapa leo tunasema sisi tunakwenda kutekeleza nini? Kuendeleza amani iliyokuwepo kule nje, tunaendeleza amani katika nyoyo zetu, tunaendeleza amani katika miili yetu. Kwa hiyo tusipoteze muda mwingi sana, mie naomba haya niliyosema tuyachukue tuyafanyeni kazi. Na pale ambapo nilipokosea basi niachieni mwenyewe, kwa sababu ni binadamu na alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
أشهد أن لا